Haleluya, mtu wa Mungu. Somo tuko nalo leo linasema maji ya kisima cha ukoo. Maji ya kisima cha ukoo. Kisima cha ukoo ni kitu gani? Kisima cha ukoo ni roho ya urithi, ya urithi wa tabia iliyoko kwenye ukoo, urithi wa desturi ambazo huleta chuki, huleta wivu, huleta matengano, huleta umaskini, huleta magonjwa, huleta mauti. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hiki ndicho kisima cha ukoo kinachozalisha maovu ndani ya mafamilia. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 4 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Na wewe mwingine 7 37 39. 37 39. Kisima, twende tusome.
Amina. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 4 mstari wake wa pili,
Yohana sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Mstari wa 10 hadi wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji hayo yaliyo hai. Mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea,
Bwana, huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu.
na kisima ni kirefu, Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Basi umeyapata wapi maji yaliyo hai?
Mstari wa 12. Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia, na wanyama wake?
Ndio, Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Maji ya kisima hiki cha Samaria yalikuwa ni maji mfu. Haleluya. Ni maji yaliyokuwa yanaleta mapooza. Ni maji yaliyokuwa yanaleta matengano. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini Yesu anamwambia maji yaliyo kwake ni maji yaliyo hai. Haleluya. Ukiyanywa maji hayo yanayotokana na Bwana Yesu, hautaona kiu kamwe. Haleluya. Lakini maji waliokuwa wamezoea kuyanywa, hayo maji yalikuwa yanaleta matengano, yalikuwa yanaleta wivu, yalikuwa yanaleta mauti, yalikuwa yanaleta magonjwa. Hasa mwanamke huyu akatamani kuyaona hayo maji ambayo Bwana Yesu anamwambia akiyanywa hayo mambo yatabadilika. Hayo maji yaletayo uhai anataka kuyaona. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Anataka kuona uhai mpya.
Amina.
Kwa kuwa amezoea kukaa katika yale yale ya miaka nenda rudi. Haleluya. Kwa sababu maji ya kisima hiki waliweza kuyapikia, waliweza kuyaogea, waliweza kuyafanyia kila kitu, na maisha yao yakapaliliwa ndani ya maji haya, maji ya mapooza.
Amen. Amina.
Haleluya. Lakini maji haya yatokayo kwa Bwana Yesu ni maji yaliyo hai.
Ndio. Amina.
Maji yaliyo hai yatakata kiu, kiu mbalimbali zitakatika kwa kunywa maji yatokayo kwa Bwana Yesu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Kama tutabaki tunaendelea kunywa maji ya visima vya maukoo, mafamilia tulimotoka, mapooza yataendelea kuwa pamoja na sisi. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Wivu hautaondoka, magonjwa yatamalizika, magonjwa ya kurithi yataambatana pamoja na wewe, vifo vya kurithi vitaambatana pamoja na wewe, kushindwa kwa kurithi kutaambatana pamoja na wewe. Lakini kama utafungua moyo wako ukapokea maji ya uzima yatokayo kwa Bwana Yesu, yatakubadilisha, yatabadilisha maisha yako, yatabadilisha mawazo yako, yatabadilisha mwenendo wako, maisha yako yatabadilishwa kwa namna ya tofauti, yatageuka.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapaswa kukubali kwenda kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye visima vya ukoo na kumwamini Bwana Yesu, ya kwamba Bwana Yesu yeye ndio huo uzima, yeye ndio huo uzima.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Utakapoyanywa maji yanayotoka kwake, haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Maji ya kisima cha ukoo ni maroho yanayotokana na ukoo. Maji yanayotoka kwa Bwana Yesu ni Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mungu anataka tuachane na yale ambayo tumekuwa nayo miaka na miaka. Tubadilike, tutoke huko. Na leo utabadilishwa kwa uwezo wa Bwana Yesu. Na leo utaondolewa kwenye hivyo visima, visima vya ukoo, utaondolewa huko kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Kisima kile cha Samaria kilikuwa ni mafundisho, mafundisho mapotovu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mafundisho mapotovu, mafundisho ya miungu, miungu ya kipagani. Ndio kisima cha Samaria. Yesu akamwambia yeye kwake haujui unayeongea naye. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Unayezungumza naye ungelijua kinachotoka kwake, wala usingeuliza mara mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ungeyataka hayo maji mara ukayanywa na maisha yako yakabadilika.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen. Amina. Nimemaliza.
Soma, soma.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 7 mstari 37 hadi 39.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Na wewe utarudi 4:13-15. Yohana, twende.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndio. Akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako.
itatoka ndani yake.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunapaswa kumwamini Mungu ili mambo yetu yabadilike, baraka zianze kutoka ndani yetu. Haleluya watu wa Mungu. Kinywa chako kianze kutoa baraka, kianze kutoa matumaini. Kinywa chako kiondokane na mapooza, kwa sababu maji ya kisima cha ukoo yalileta mapooza ndani yako. Haleluya. Sasa ukimwamini Bwana Yesu, maji yaliyo hai yatatoka mwako. Mambo yanayoendelea, mambo yasiyokufa yataanza kuonekana kwako, yataanza kuonekana kwako. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Hapata kuwa na vifo, hapata kuwa na mikwamo, hapata kuwa na kuharibikiwa, hapata kuwa na kulogwa, kwa sababu tayari yaliyo mema yanatoka ndani yako, yanatoka katikati yako. Haleluya.
Haleluya, mtu wa Mungu. Umwamini Yesu. Yeye anachotaka umgeukie, umwamini yeye. Ukimgeukia, ukimwamini yeye, hayo maji ya uzima, ya uzima na wewe kwako yatatoka. Maji ya baraka yatatoka kwako.
Amina.
Maji ya maendeleo yatatoka kwako. Maji ya elimu yatatoka kwako. Hapana kukauka kutakapokuja kwako, kwa sababu mito itaanzia kwako. Umegeuka kuwa wewe ni chemchemu huo.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Kati ya sehemu ambazo watu wameharibika sana ni kwenye madhabahu ya maji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu ni maji.
Amina.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Inategemea sasa ni maji aina gani yako ndani yako. Haleluya. Ni maji yapi yameingia ndani yako? Yanasukuma nini kwenye damu yako? Yanasukuma nini kwenye moyo wako? Haleluya. Haleluya. Kama maji yaliyoingia ni maji mabaya, elewa mambo mabaya yatasukumwa kutoka kwenye moyo wako. Ndipo pale ambapo unakuta moyo wa mtu unawaza mabaya, unawaza ubaya, kila wakati ni ubaya, kwa sababu kinachosukuma ni hayo maji ya kisima cha ukoo ulimotoka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.